Hizo stadi za maisha, sina namna isipokuwa kusoma Biblia. Sababu nataka nianzie mahali ambapo mwalimu aliyetangulia ameishia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaposoma Biblia unajihekimisha kwa hekima ya Mungu. Na hekima ni working knowledge. Hekima ni maarifa yanayoweza kufanya kazi. Sababu sio kila maarifa yanafanya kazi. Tumeendaga vyuoni huko, tumesoma madigrii, ukiingia mtaani hamna ulichosoma ambacho kinafanya kazi mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini toka kwenye neno la Mungu, toka kwenye Biblia, kwa nuru ya Roho Mtakatifu utapewa hekima ya Mungu. Na hiyo hekima ya Mungu ni maarifa yanayofanya kazi, maarifa yanayozaa matokeo. Na sasa mimi ni mfanyabiashara au ni mjasiriamali kwa sababu gani kama sizalishi matokeo? Hebu sema nitazalisha matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi kaka Noel na mwalimu aliyotangulia anaitwa, nikumbushe jina, eh? Mbise, nitakumbuka Mbise zaidi kwa sababu ni majirani zetu wa Meru. Bwana Yesu asifiwe sana. Carlton, eh? Carlson Mbise. Unajua hili neno ni muhimu sana tulielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Ukristo ni extension ya ufalme wa Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo ni extension ya ufalme wa Mungu duniani. Yaani Wakristo wanapotembea katika maisha haya, kama ilivyo mbinguni ndivyo ambavyo sisi tunatakiwa tusababishe hapa duniani. Kama ilivyo mbinguni ndivyo tunavyotakiwa kusababisha hapa duniani. Na kwa sababu hiyo ni vizuri tuelewe hivi biashara, ujasiriamali ni nini? Kwa sababu kuna definition ya shuleni na kuna definition ya mtaani ya biashara na ujasiriamali. Na biashara na ujasiriamali ni ku-avail goods and services. Basi ni kusababisha bidhaa na huduma zipatikane kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafanyabiashara wanaofanikiwa hawafukuzi hela, wanahakikisha huduma na bidhaa zinawafikia watu kwa urahisi. Hela ni thawabu. Hebu sema hela ni thawabu. Money is a reward for solving problems. Solve the problem of difficulty of getting services and goods, and you have all the money you need. Fedha ni thawabu ya kutatua matatizo, ni thawabu ya kutatua shida za watu. Hakikisha shida ya watu ya kupata bidhaa na huduma unaitatua, utapata hela yote unayohitaji. Unajua nawaambiaga watu hata huduma nayo ni biashara. Tofauti ya biashara ya huduma ni kwamba sikuuzii bidhaa, lakini kuna tatizo nalitatua. Na kama kuna tatizo nalitatua, nitariwadiwa tu, nitapewa tu thawabu ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo thawabu sio sadaka inayokuja kanisani, hiyo sadaka hainihusu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kuna maisha ya watu nitayagusa, na automatically nikigusa maisha yao kwa kile ambacho Mungu amenipa, yani ni kanuni ya uumbaji, watagusa maisha yangu na kile ambacho Mungu amewapa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo badilisha kwanza kwamba ninaingia kwenye biashara ili nipate fedha. Ninaingia kwenye biashara ili kufikisha huduma na kufikisha bidhaa kwa urahisi kwa watu. Napozifikisha kwa urahisi ili watu wapate hiyo huduma, ili watu wapate hizo bidhaa, watakuwa tayari kutengana na hela ili wapate hiyo bidhaa, wapate hizo huduma. Na ndipo swala la kuanza kuinuka kwangu kiutajiri na mali linapoanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisani, kwa sababu tunazungumza kanisani, lazima tujue Swala la utajiri, swala la fedha, swala la mali haliitikii kabisa maombi. Haliitikii kabisa maombi. Hiyo sio kanuni inayozalisha utajiri, sio kanuni inayozalisha mali, sio kanuni inayozalisha ukwasi, sio kanuni hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachozalisha hayo ni hekima, na hekima unaipata kwa njia mbili, unaitafuta na pia unaiomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na hekima, utajiri na mali vitakuja mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili, nataka nikuonyeshe kitu. Na mtu wa Mungu wa thamani, huwezi ukatajirika kwa kazi ya kuajiriwa. Huwezi. Ukiona mtu ameajiriwa na ametajirika, ni au kuna namna katika kile anachokipata katika mshahara wake ametenga akaanza kuwekeza, au ni mwizi, au amejinyima namna anavyoishi. Kwa hiyo akawa na fedha ya kuwekeza ili kuhakikisha bidhaa na huduma zinawasogelea watu, au huyu mtu ni mwizi. Na hii ya pili ni more common kuliko ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mshahara au kazi ya kuajiriwa itakubana tu. Hebu mwambie jirani yako, kazi ya kuajiriwa itakubana tu. Na kazi ya kuajiriwa inaruhusiwa kunibana kwenye kipindi kile ambacho ninajifunza. Niko chini ya mtu aliyefanikiwa, ameniajiri, na anaponiajiri pamoja na kwamba ananilipa mshahara, mimi nayetaka kufanikiwa siwazi nalipwa mshahara, ninawaza nimepewa fursa ya kuwa karibu na mtu aliyefanikiwa ili nijifunze funguo za kufanikiwa, ili kesho mimi nikaanzishe cha kwangu. Kesho nikaanzishe cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kazi ina ngazi tatu: naajiriwa, najiajiri, alafu baadaye naajiri. Kibiblia ziko ngazi tatu, kwa sababu na saa moja napita tu nikizitaja. Kwa kadiri hizi shule zinavyoendelea, tutakuwa tukipata nafasi tunashika kimoja alafu tunakifungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila aliyeajiriwa lazima awe na ndoto ya kujiajiri. Hata ukipewa ajira ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa haiwezi kukutajirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Itasaidia kukupa mtaji mkubwa wa kufanya la kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu baadaye unajiajiri. Alafu baadaye unaanza kuajiri wengine. Kuajiri maana yake unatumia akili za wengine kufanikiwa wewe. Unatumia akili za wengine kufanikiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati nimeajiriwa, nifahamu kwamba aliyeniajiri anatumia akili yangu kufanikiwa yeye. Lakini pia nielewe kwamba aliye mwaminifu kwa cha mwingine, Mungu anaenda atampa cha kwake. Kwa hiyo anza kuona wakati ukiwa kwenye kazi ya ajira, anza kuona kwamba we mwenyewe utajiajiri. Lakini usiridhike na kujiajiri, fika mahali ambapo na wewe unatumia akili za wengine kufanikiwa. Kwa sababu wewe mwenyewe akili yako mwenyewe haitoshi kukufanya ufanikiwe. Unahitaji na akili za watu wengine, kwa sababu wewe unaona kwenye eneo moja tu. Na ili ufanikiwe, kwenye kitabu cha Efeso 3:10 anazungumzia kwa habari ya hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Na huwezi ukawa na hizo hekima zote za Mungu. Una eneo moja tu ambalo wewe unaliona, una eneo moja tu ambalo wewe unalifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwenye Biblia, kabla sijasoma hapa kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, tunaona kwenye Mathayo nafikiri 25. Mathayo 25. Anazungumza habari za mtu mmoja aliyesafiri kwenda nchi ya mbali. Anasema akawapa watumwa. Hebu sema watumwa. Kila mtu, sitaki nikuudhi, lakini ingia nayo hii ikukasirishe. Kila mtu aliyeajiriwa ni mtumwa. Narudia tena kusema, kila mmoja aliyeajiriwa ni mtumwa. Kila mmoja aliyeajiriwa amekatiwa kipande ambacho hakimridhishi.
Kila mmoja aliyeajiriwa analazimishwa kukaa kwenye eneo ambalo halimtoshi, analazimishwa kuishi maisha ambayo sio kiwango chake. Lakini ni lazima upite hapo ili uweze kupata ufahamu na maarifa ya kujisimamia we mwenyewe. Kila anayesimamiwa ataweza kujisimamia siku moja. Usitoke tu moja kwa moja ukaanza kujisimamia. Lazima ukubali kwanza kusimamiwa. Under discipline so that you can have discipline. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa yule mtu aliyesafiri kutoka kwenda nchi ya mbali akawaita watumwa wake. Mmoja akampa 5 talanta, mwingine akampa talanta 2, na mwingine akampa talanta 1. Biblia inasema kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake. Kwa hiyo ulichonacho ni kwa kadiri ya uwezo ulionao sasa, na kinachoamua uwezo ulionao, kitabu kile cha Mithali 24 na mstari wa 5 anasema mtu mwenye hekima ana nguvu na mwenye maarifa anaongeza uwezo. Kwa uwezo ulionao wa kutransact talanta inategemeana na maarifa ulionayo. Kwa hiyo Mungu amekuamini na talanta aliyokuamini nayo au talanta alizokuamini nazo kwa sababu ya uwezo ulionao. Biblia inasema yule ndugu akasafiri akaenda nchi ya mbali. Anasema yule aliyepewa 5, Biblia inasema wazi, akafanya nazo biashara. Hakucheza upatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya nini? Biashara. Na kwa hizo 5 akazalisha 5 zingine. Je, mimi nikuulize, hiyo ni faida sio faida? Ni faida. Na inaonekana uwezo, hekima iliweka ndani ya huyu mtu uwezo wa kuzalisha mtaji mara 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyepewa 5 akafanya nazo biashara pia, zikazaliwa mbili, aliyopewa 2 samani akafanya nazo biashara pia, akazalisha zingine 2. Ila yule aliyepewa 1 akaifukia. Baada ya muda yule bwana akaja, mwenye 5 akasema, ulinipa 5, nimezalisha hizi 5 zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, mtumwa mwema na mwaminifu, akamtoa kwenye utumwa akamuingiza kwenye raha ya bwana wake. Unajua nini maana ya raha ya bwana wake? Na yeye yule mtumwa naye akawa bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana yeye katika kuwapa zile talanta alikuwa anataka kujua hawa watu waliofanya kazi kwangu, hebu nione wamedaka akili ya biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuta yule wa kwanza amedaka, akasema ingia katika raha ya bwana wako. Na mimi ninaamini alirudishiwa zile talanta zote 10. Akaambia kwamba huu sasa ni mtaji wako, wewe una uwezo wa kuzalisha. Akapewa. Na nitakwambia tunapoenda kule mbele kwa nini nadhani alipewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwenye 2 akaja akasema, ulinipa 2, nimezalisha 2. Akasema, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika hili nililokupa, ingia sasa katika raha ya bwana wako. Akatoka kwenye utumwa akaingia kwenye ngazi ya kuwa bwana, na naamini alipewa zile 4 kama cha kuanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya ukuu ni kiasi cha wakuu wengine unaowazalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo nilikuwa kama nilikuwa nimemuelewa vizuri mwalimu Mbisi wakati naingia, kuna tofauti ya kuwa successful na kuwa blessed. Blessing, baraka ina tabia moja. Baraka haiji katika maisha yetu na kutengeneza dimbwi. Baraka inakuja katika maisha yetu na kwenda kwenye maisha ya wengine. Kwa kadiri watu wengi wanavyobarikiwa na nilicho nacho, ndivyo na mimi vile vile ninavyobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahari Mfu Mashariki ya Kati, kwa nini inaitwa Bahari Mfu? Inapokea tu maji, haitoi.
Na matokeo yake imegeuka imekuwa bahari mfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna kitabu kimoja nilishawahi kusoma cha Steve Covey. Anasema from success to significance. Toka kwenye mafanikio kufika mahali pa kuleta mguso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano mimi kama mtumishi wa Mungu, kufanikiwa kwangu hakuhesabiwi na ukubwa tu wa huduma yangu. Unafanikiwa na huduma kubwa kiasi gani zinazaliwa tu kwenye hiyo huduma ambayo naifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Noel, sijawahi kuonaga shida mtoto akitoka kwangu kwenda kuanzisha huduma. Yaani najisikia kujivuna mno, kwa sababu akubali akatae, ana DNA yangu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sababu Biblia, unajua kuna mti kuchipuka mafanikio ya kwangu, kuna mti kutoa machipukizi, ndo kama kina Dickson, kina Robert Mbelwa, kina Francis Langula, wote hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baba yoyote mzuri anataka amuone mwanae akipaa kuliko yeye alivyopaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndani ya mwanae anasema nilizaaga, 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 niliwekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa bwana akaja yule mmoja, na mara nyingi watu ambao hawaendi mahali popote wana saundi sana, wana porojo sana, wanaongea sana. Akasema nilijua kwamba wewe ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijua wewe ni nani? Wewe ni mtu mgumu, unavuna usipopanda. Navunaje nisipopanda? Nionyeshe mfano mmoja kwenye biashara yangu ambapo nimevuna mahali ambapo sijapanda. Unanitukana, unaniita jambazi, unaniita mnyang'anyi, unaniambiaje kwamba navuna mahali ambapo sijapanda? Najua kwamba wewe ni mtu mgumu, unavuna usipopanda, unakusanya mahali ambapo hujatawanya. Kwa hiyo nimechukua kilicho chako. Ina maana kwamba mentality ya yule mtumwa ilikuwa kwamba huyu mshikaji amenipa hii talanta, niizalishe alafu nimrudishie. Yaani mimi nimfanyie kazi yeye, niizalishe nimrudishie. Hawa wengine wote walikuwa wanajua wanazalisha na kumrudishia, lakini wakasema kwamba hebu tuwe waaminifu kwa hiki cha mwingine. Nani ajua ni siku gani mimi nitachanua kuingia kwenye cha kwangu? Unajua bwana wake akasema kwamba wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulifahamu, nitakujibu vile vile ulivyoniambia. Ulifahamu kwamba ninavuna mahali sijapanda, ninakusanya mahali ambapo sijatawanya. Ungechukua basi hiyo talanta niliyokupa ukawapelekea watoa riba, ili nikirudi nikute cha kwangu na cha juu, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, sijui kulaza mtaji. Mimi hela lazima izalishe. Nilipokupa nilitegemea izalishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana unapokuwa na kipawa cha biashara, Bwana Yesu asifiwe, Mungu hataki kuona tu ukifanikiwa kwenye biashara. Anataka kuona vipawa vingine vya biashara vikizaliwa kutoka kwenye hicho kipawa cha biashara alichokupa. Ninafeli kama mchungaji kama hakuna wachungaji wanazaliwa kwenye huduma yangu. Ninafeli vibaya sana. Haijalishi hata niwe na kanisa la malaki ya watu, ninafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu angalia alivyosema yule bwana. Akasema mnyang'anyeni huyo, hiyo moja alionayo, mpeni yule aliyezalisha 5, ambaye sasa anazo 10. Kwa ina maana anaongezewa moja. Na ndio maana nikasema kwamba huyu 5 alipozalisha 5 alirudishiwa 10 ili akaanze. Ndio maana yule aliponyang'anywa hakuichukua, akamrudisha, akampa na yule mwenye uwezo wa kuzalisha, akasema sasa hii ni ya kwako, nyang'anyeni, mpeni. Alafu akasema mchukueni yeye, mtupeni nje huko kwenye kilio na kusaga meno. Kilio na kusaga meno sio jehanamu, ni maisha magumu. Kuna maisha ya kulia na kuna maisha ya kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekupeleka kwenye ile habari kwa sababu kinachozalisha sio mshahara. Kinachozalisha ni biashara. Biashara. Na Mungu anapoweka juu yako mzigo wa kufanya biashara, ameweka pia ndani yako hekima ya kufanya biashara. Kitu cha kwanza ambacho hekima ya kufanya biashara inafanya, inaona fursa. Kwa mfanyabiashara kila tatizo ni fursa. Kila tatizo ni fursa. Sasa kazi kubwa kwa mfanyabiashara ni tatizo gani ninaloliona ambalo ndani yangu nina talanta ya kulitatua. Anapoanza kulitatua ndipo anamaliza shida ya kiuchumi alionayo. Lakini mfanyabiashara yeyote, hata ukikaa chini na mbise, ukakaa chini akwambie undani, hayupo kwenye biashara kwa ajili ya kutengeneza hela. Kutengeneza hela ni matokeo ya kile anachokifanya. Yeye yuko kwenye biashara, kuna matatizo anayatatua. Na ndio maana kuna creativity, kuna innovation, kuna matatizo lazima uwe unatatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka tumwangalie Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman. Mambo ya Nyakati wa Pili. Ukijua cha kuomba, ukijua cha kumwomba Mungu, utajua na utainuka katika mafanikio na ustawi. Bwana Yesu asifiwe. Na labda nitoe tena mfano mwingine. Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Yakobo. Yakobo ni moja ya wajukuu wa mzee Ibrahim. Ibrahim akazaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo na Esau. Yakobo alikuwa ni mtu wa kukaa nyumbani. Esau alikuwa ni mtu wa kuwinda porini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baadaye akakimbia kutoka nyumbani kwa wazazi wake kwa sababu ya kila alichomfanya kaka yake. Akakimbilia kwa Labani. Alipofika kwa Labani, Labani akamwajiri kama mtu anayetunza wanyama wake. Bwana Yesu asifiwe. Na alimwajiri ili atunze wanyama wake, ili kupitia kule kutunza wanyama iwe ndo namna yake ya kulipa mahari ya binti yake Rachel. Akasema kwamba mahari ya binti yangu Rachel utanitumikia miaka 7. Akatumika miaka 7. Alipomaliza kutumika miaka 7, akadanganywa, akapewa Lea. Akamuuliza baba mkwe, mbona umenidanganya? Akasema si sawa kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Akasema kama kweli unamtaka Raheli basi tumika miaka 7 kwa ajili yake. Akatumika tena miaka mingine 7, miaka 14. Hebu sema miaka 14. Baba alikuwa tu mkarimu, akaamua kumpa mke aendelee naye, lakini maliza deni nalokudai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwisho wa miaka 14 Yakobo akakaa chini akatathmini maisha yake. Akasema katika kazi ya kuajiriwa niliyofanya imenisaidia tu, nimepata wake zangu wawili na nimeweza kutunza familia yangu. Ajira ndicho itakachofanya. Itakuwezesha kuoa, itakuwezesha kuwa na familia, tunza watoto, jenga nyumba, nunua gari moja iliyotumika huko nje, utanunua kwa ajili ya kutumia hapa. Walioichoka huko wanakutupia wewe uitumie. Ndio hivyo kazi ya kuajiriwa. Yakobo akasema kwamba hivi ndio ninavyotaka kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi yangu na dua, hizi nchi za kwetu ambazo zinaitwa zina matatizo mengi, zina fursa nyingi. Zina fursa nyingi. Ningesema kwa Kiingereza ni virgin territory ya ku raise great entrepreneurs. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni kwamba mfumo wetu wa elimu umetufunza na umetuandaa. Mfumo wa elimu umetufunza na umetuandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi maisha ya kumaintain tu. Yaani nikisha hakikisha nakula, naweza nikalipa kodi, so zingine hata kujenga nyumba na kadhalika, inatosha. Mfumo wetu wa elimu hautufundishi kuona fursa na kuzibadilisha kuwa mawazo ya kibiashara. Lakini hekima ya Mungu itakusaidia kuona hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatathmini maisha yake akasema mimi nataka niishi hivi kweli. Akamfuata Labani. Alizungumza na Labani maneno ya ajabu sana. Akasema nimekutumikia kwa uaminifu kwa miaka 14 kwa ajili ya wake zangu na hao watoto. Akasema ni lini nitaangalia mambo yangu mwenyewe? Lini? Kwa hiyo niruhusu niende nikaanze kushughulikia ya kwangu. Alimradi unafanya kazi ya kuajiriwa, hata kama wakikuamini kiasi gani, wanakupa bonus. Ni namna moja tu ya kukupofusha na kukupiga ganzi ili usiondoke.
Wanakuongezea mshahara, wanakupa marupurupu, wanakusifia. Yaani bosi anasema kwamba mimi bila huyu siwezi. Anaweza, kwa sababu aliweza bila wewe kabla, ataweza bila wewe baada ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Labani akamwambia Yakobo kitu cha ajabu sana. Akasema, nimegundua kwamba Mungu ananibariki kwa ajili yako. Kwa kila mtu aliyeokoka anayefanya kazi ya ajira, yule aliyemwajiri anabarikiwa kwa sababu yake. Yaani hata kama aliyekuajiri ni mganga, hata kama ni mchawi, hata kama ni mpagani, hata kama hamwamini Mungu aliye hai, anabarikiwa kwa sababu yako. Wewe kuna baraka ya Mungu ulionayo, lakini kwa sababu hujui jinsi ya kuitumia. Sababu baraka ya Mungu sio kitu. Baraka ya Mungu ni uwezo wa kuongeza kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule uwezo wa kuongeza ambao wewe unao, mwajiri wako anautumia kwa ajili ya kujiongeza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi Noel, hakuna mtu analipwa mshahara. Kila mmoja anajilipa. Kila mmoja anajilipa. Unazalisha kinachokulipa. Anachukua 1% unachozalisha anakulipa kama mshahara. Na huo ni mshahara mkubwa sana. Alafu 99% ya ulichozalisha anakaa nacho yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba hebu sema nikulipe mshahara kiasi gani ili ubaki tu. Na ukishaona mwajiri wako yuko tayari kukulipa mshahara wowote ili asikupoteze, kuna kitu anakiona wewe hukioni. Kuna kitu anakiona ndani yako wewe hukioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akamwekea, akajua kwamba hata nilipe mshahara mkubwa kiasi gani, hapa sitoboi. Akaamua kuingia kwenye makubaliano ya kibiashara na mwajiri wake. Hebu sema makubaliano ya kibiashara. Akasema, ukikubali kunifanya mimi niwe partner wako, nitakutumikia. Akasema, hey, what are the terms of partnership? Akasema, leo napita katika kundi la wanyama, namtoa kila mnyama mwenye madoa, kila mnyama mwenye milia na kila mnyama mwenye marakaraka, namuondoa kwenye kundi. Ehe, sawa. Ina maana hawa wenye madoa, milia na marakaraka ni wako? Akamwambia, a na watoa. Sasa hili kundi lililobaki, kuanzia sasa kila atakayezaliwa mwenye madoa, kila atakayezaliwa mwenye marakaraka na kila atakayezaliwa mwenye milia ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wengine ni wa kwako. Labani akajua, kwa sababu alikuwa anafikiria kisayansi. Hebu sema anafikiria kisayansi. Hakuwa anafikiri kwa hekima ya Mungu. Akasema sawa, akajua hapa nimemweza. Tena namlipa mshahara mdogo kuliko ule ambaye nilikuwa ninamlipa. Alikuwa hajui kwamba Mungu ameshampa ufunuo. Hebu sema Mungu ameshampa ufunuo. Kwa hiyo alipoondoa wale wanyama, ufunuo ambao Mungu alimpa Yakobo, akasema kwamba kachukue miti ya miluba afu kaibambue, yani kaitoe maganda. Lakini itoe maganda kwa namna ambayo hiyo miti inaonekana kama vile ina madoa, ina marakaraka na ina milia. Alafu wakati wale wanyama wenye nguvu, madume yenye nguvu yanapanda majike, weka zile fimbo mbele ya sehemu za kunywa maji. Watakapokuwa wakichukua mimba, watakuwa wanachukua mimba sio sawa na DNA ya anayewapanda, bali sawa na DNA ya wanachokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akaanza kufanya hivyo. Kila mnyama mwenye nguvu akizaa madoa, maraka, milia. Yaani ilifika mahali mpaka watoto wa Labani wakasema kwamba umeiba utajiri wa baba yetu ukaufanya wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hiyo alifanya miaka 6 tu, hebu sema miaka 6 tu. Miaka 14 hamna mahali anaenda. Hekima moja tu ya Mungu, miaka 6, Mungu akamwambia sasa Yakobo, ondoka hapa, nenda katika ile nchi ambayo uliahidi kwamba utanijengea madhabahu na utanitolea zaka. Sasa Yakobo kwa sababu yeye kwa tabia alikuwa ni muoga, hebu sema ni muoga. Akasema kwamba nikienda kumwaga tu baba mkwe ataninyang'anya wake zangu, ataninyang'anya watoto, ataninyang'anya na hizi mali. Hakudhani kwamba baba mkwe ataheshimu ule mkataba au lile agano ambalo waliingia. Kitu ambacho nataka tukione ni kwamba wazo moja toka kwa Mungu lilizalisha katika maisha ya Yakobo kile ambacho ajira ya miaka 14 ilishindwa kuzalisha. Ajira ya miaka 14 ilishindwa kuzalisha. Na kama kuna vitu ambavyo Mungu anavyo kwa wingi ni mawazo, ideas.
Ideas. Unapoona kichwa Mungu hakuumba primarily ifikiri. Aliumba kichwa kwa ajili ya kupokea mawazo, kupokea mawazo. Kwa hiyo kila mwanadamu mwenye kichwa ana mahali pa kupokelea mawazo ya kimungu. Ana mahali pa kupokelea mawazo ya kimungu. Na kuna mawazo mengi kama vilivyo vichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Mungu huwa anazungumza kupitia uumbaji, anazungumza kupitia uumbaji. Kama ukiangalia angani, unaona kwamba kuna nyota kwa matrilioni na kila mmoja ina nafasi yake ya kung'aa. Wewe pia una nafasi yako ya kung'aa katika jamii. Hatuwezi kusongamana tunapofanikiwa. Kila mmoja wetu ana nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema mimi tuko Kisutu. Nasema kwamba hata kama hapa Kisutu, kwenye mtaa wa Kisutu hapa kukiwa na makanisa 11. Wale ambao mimi nimepangwa kuwagusa, nitawagusa tu, na hawa sio competition. Unajua hakuna competition. Mgeukie jirani yako mwambie hamna mshindani wako, hayuko, hayuko, hayuko. Tunashindana kwa sababu tunaigana biashara. Kwa sababu Mama Deo amepika vitumbua akafanikiwa, mimi nafikiri biashara ya vitumbua inafanikiwa. Haikufanikiwa kwa sababu ni biashara ya vitumbua, imefanikiwa kwa sababu ya wazo alilopewa na Mungu. Na wazo alilopewa na Mungu ni biashara ya vitumbua. Alipofanya biashara ya vitumbua ikafanikiwa. Ikafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu analo wazo la kutupa ili tuweze kufanikiwa, tuweze kustawi na tuweze kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa mtu aliyeokoka. Swala la kubarikiwa wala sio hata la kutafuta. Umeshabarikiwa kwa baraka zote. Kwamba husogei umepungukiwa mawazo. Sio kwamba hujabarikiwa. Kwangu usitafute laana za kuvunjwa. Wewe umebarikiwa. Lakini baraka ni nguvu ya kuzidisha. Sasa inazidisha nini? Kama hamna cha kuzidisha, haiwezi kuzidisha kitu. Kama nguvu ya baraka ni uwezo wa kuzidisha kitu mara trilioni 1, sifuri mara trilioni 1, sifuri. Kwa hiyo mwisho wa siku nasema kwamba mimi nimelaaniwa. Unaanza kufukuzana na vitu havipo. Wakati kumbe ulitakiwa kutafuta hekima. Aliyepungukiwa na hekima na afanye nini? Aombe kwa Mungu. Awapae wote, wangapi? Wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tumwangalie Mfalme Suleiman. Mfalme kuanzia mstari wa 7, Wafalme wa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 7, na ndio tutamalizia hapo. Na inaonekana vein ya kile ambacho Mungu anakizungumza asubuhi ya leo iko kama Mungu anaweka msisitizo sana kwenye kusoma maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno ya Mungu, watu wa Mungu wa thamani, usiyasome kutafuta kuyaelewa kwanza. Yasome ili yatoke kwenye kitabu yaingie ndani yako, kwa sababu neno la Mungu lililo kwenye kitabu haina nguvu. Neno la Mungu la kwenye kitabu ambalo limeingia ndani yako, hilo ndo balaa. Hebu sema ndo balaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema neno la Kristo likae kwa kiasi gani ndani yetu? Kwa wingi. Nakumbuka 93 nilipookoka 93. Kila siku 24 nilikuwa namaliza Biblia. Sura 50 kila siku, 50 kila siku, 50 kila siku. Biblia ina sura 1189. Wastani wa sura 1200. Ukisoma sura 50 kila siku, ndani ya siku 24 zinaisha. Na nasoma sio nielewe, nasoma ili lijae. Kwa hiyo kwa mwaka mara 15 hadi mara 17 nilikuwa nalisoma. Nimesoma kwa miaka 15 Biblia kabla sijaanza kuielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kuielewa kithiolojia. Kuelewa ni skill gani ambayo ina impact katika maisha yangu. Na tunaposoma maandiko, unajua ukienda na tafsiri ambazo zimeshawekwa, yani interpretation ambazo zimekwisha kuwekwa za neno la Mungu, utazuia Biblia isizungumze nawe kama mfanyabiashara. Maana namna inavyozungumza na mimi kama mtumishi wa Mungu na inavyozungumza na mfanyabiashara, inavyozungumza na mhandisi na daktari ni tofauti, andiko lile lile moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo neno lijae kwa wingi ndani yako. Tafuta tafsiri. Tafuta kwanza lugha ambayo ni ya moyo. Hebu sema lugha ya moyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sio kila mmoja wetu ambaye Kiingereza ni lugha ya moyo. Wengi wetu Kiingereza ni lugha ya kujifunzia shuleni. Kama Kiingereza ni lugha ya kujifunzia shuleni, hata kama uko vizuri kiasi gani kwenye Kiingereza, usisome Biblia ya Kiingereza kama primary reading yako. Soma lugha ile ambayo ni lugha ya moyo wako, sababu ile utaielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama utakuja kusoma Biblia ya Kiingereza ili kujiongezea upana wa kile ambacho kinasema kwenye andiko, sawa, lakini soma ile lugha. Na hata kama Kiswahili sio lugha ya moyo wako, labda Kihaya ndio lugha ya moyo wako. Uzuri mmoja, kuna Biblia za Kihaya siku hizi, kuna Biblia za Kimasai, kuna Biblia za Kimeru, kuna Biblia za kila namna. Hakikisha unasoma lugha ya moyo. Hebu mgeukie jirani yako mwambie lugha ya moyo. Kwa sababu kile ambacho unasoma kwa lugha ya kujifunza shuleni lazima ukikumbuke kichwani. Kile ambacho unasoma kwa lugha ya moyo utakuwa unalisikia neno moyoni. Utakuwa unalisikia neno wapi? Moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 7, anasema usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Hii ni request ya hatari. Hebu sema request ya hatari. Kwa mfano wewe umeambiwa na Mungu, omba lolote utakalo nitakupa. Utaomba nini? Kama unakaa kwenye chumba cha kupanga, ndo mwanzo wa kuomba, Mungu nisaidie nijenge nyumba. Alafu baada ya hapo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema omba lolote utakalo nikupe. Suleiman akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, limyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Hebu sema wafalme wako makini wanavyoomba. Na si unajua ukiwa ndani ya Yesu wewe pia ni mfalme, anatufanya kuwa makuhani na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu ya kutufanya kuwa makuhani na wafalme, anasema ili tumiliki juu ya nchi. Hebu muulize jirani yako, wewe katika nchi unamiliki nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiseme kwamba namiliki nguo, kwa sababu nguo haiko juu ya nchi, ila inatoka kwenye nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Usiseme namiliki gari, kwa sababu gari sio juu ya nchi, inatoka kwenye nchi. Anataka umiliki katika nchi, yani uwe na eneo la kwako. Sasa kwenye hilo eneo ndio inategemeana, humo ndani unalima, humo ndani, yani hilo eneo lazima liwe ni eneo linalozalisha. Ina maana eneo unaloishi, unamiliki kiwanja cha kuishi, haihusiani na umiliki, kwa sababu kiwanja na mahali unapoishi sio mali isiyohamishika. Ni kitu ambacho kinakugharimu kukiendesha, hakikuzalishi chochote. Nyumba inakuzalishia kama hiyo nyumba ni ya biashara, labda unaipangisha, au kampuni yako ndio iko hapo, au biashara yako ndio iko hapo, lakini mahali unapoishi haikuzalishi. Kwa hiyo unamiliki sio kile unachokula. Kwa hiyo nyumba unayoishi ni consumable, ni kitu unakula. Gari unaloendesha ni consumable, ni kitu unachokula. Nguo unazovaa ni consumable, ni kitu ambacho unakula. Kwa hiyo sio kitu ambacho unamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mkristo akijiona yuko vizuri kwa sababu anaendesha gari, basi tu haelewi, hajielewi, hajajitafuta akajielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini kinakuwezesha kuwa na hivyo vitu? Hiyo ndo miliki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Suleiman alikuwa ni mfalme, ametawazwa kama mfalme juu ya nchi. Kila mmoja wetu hapa kuna ufalme ambao Mungu anataka amtawaze juu yake. Ufalme ambao Mungu anataka akutawaze juu yake ni ufalme upi? Mstari wa 10 anasema, basi sasa nipe hekima na maarifa. Kama kuna maombi mazuri yamewahi kuombwa kwenye Biblia ni haya. Nafikiri mpaka Mungu akashtuka, huyu ameomba nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nipe hekima na maarifa nijue. Kama huna hekima, kama huna maarifa, huwezi kujua jinsi ya kutoka. Lakini hekima na maarifa vitakupa kutoka. Kwa hiyo kwetu sisi ambao tuko kwenye huduma, hatumwombi Mungu aiongeze huduma. Tunamwomba Mungu tufanye nini ili huduma iongezeke. Nakumbuka miaka hiyo wakati nilipokuwa nakaa chini na watumishi ambao wamenitangulia, nikikaa nao siwaulizi ulifanya nini ili huduma iongezeke. Namuuliza ulifanya nini hata kujua ufanye nini hata huduma iongezeke. Kwa sababu akinipa njia ambayo yeye ametumia ili huduma iongezeke, inaweza isifanye kazi kwangu. Inaweza isifanye kazi kabisa kwangu. Kwa sababu tuseme kwa mfano uko ndani ya mwili, figo akaamua aenda akamtembelee maini. Afu figo amuulize maini, hebu nifundishe unafanya nini ili kufanikiwa. Funguo ambazo maini atatoa na kumwambia figo anavyofanikiwa kuchuja sumu, anavyofanikiwa kubadilisha sukari iwe mafuta, anavyofanikiwa kuzalisha nyongo. Akienda figo kuzitumia hizo, atafeli kama figo. Atafeli kama figo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Au Mr. Ubongo, hebu sema Mr. Ubongo. Akasema mimi leo ngoja nikamtembelee ndugu Tumbo. Afa amuulize tumbo, hebu niambie funguo unazotumia ili kufanikiwa kwenye kusaga chakula. Kazi ya ubongo sio kusaga chakula. Kazi ya ubongo ni nyingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hiyo rahisi bwana. Chakula kikishaingia hakikisha kuna hydrochloric acid huko ndani, afu hakikisha unaanza kukiminya na kukiachia, kukiminya na kukiachia, hii changanya na viatilifu. Akasema ndio hivyo. Sasa ole wako ubongo uende ukatumia hayo huko juu, unakufa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mgeukie jirani yako mwambie unavyofanikiwa wewe inawezekana sivyo unavyotakiwa kufanikiwa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama mchungaji Mtalitinya hapa aje kule mjini, mimi niko Kisutu, yeye yuko Manzese. Aniulize mchungaji Carlos, unafanya nini ili kufanikiwa hapa katikati ya jiji? Watu walioko katikati ya jiji na walioko huku Manzese ni tofauti, wanafikiri tofauti, mawazo yao ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikimwambia bwana unajua ni hivi na hivi na hivi, akija akiapply hapa atafunga hili kanisa. Atalifunga hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila naweza nikamwambia kwamba nilitulia na Mungu, nilimtafuta Mungu, nilisoma neno, niliomba ili kumuuliza Mungu nifanye nini ili nione mabadiliko katika kazi yako nayoifanya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema basi nipe hekima na maarifa. Mind you, huyu ni mtoto wa mfalme. Hebu sema ni mtoto wa mfalme. Unajua mtoto wa mfalme anaandaliwa kuwa mfalme. Kwa ina maana kwamba baba yake alimfundisha kila kitu ambacho yeye baba yake alikuwa anakijua kwa habari ya kuwa mfalme. Lakini alikuwa Suleiman akiangalia, anasema hii hekima aliyonipa baba yangu ilimfikisha baba yangu mpaka hapa. Na nikiitumia hii hekima ya baba yangu sitaenda zaidi ya hapa alipofika baba. Ili niende zaidi ya hapa alipofika baba, lazima Mungu anipe mimi pia hekima yangu, anipe mimi maarifa yangu ili kuiendeleza hii kazi ya baba iweze kusogea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia. Yaani katika maisha tunafanyaga vitu viwili, tunatokaga stage moja, tunaingia stage nyingine. Ukikosea namna ya kutoka, ukikosea tu namna ya kutoka itaathiri namna unavyoingia. Sikia, wakati tunapokuwa huwa Mungu anaturuhusu tukae mahali. Hebu sema tukae mahali. Yaani unakaa kwa mjomba, unakaa kwa baba, unakaa kwa shangazi, unakaa hapo, unasoma, baadaye unapata kazi, unaanza kufanya kazi. Wakati wa kujitegemea ukifika, ukikosea namna unavyotoka, ukikosea namna unavyotoka, inaweza ikaathiri sana namna unavyoingia kwenye hatua inayofuata ya maisha yako. Kwenye kitabu nafikiri ni Noel, ni kitabu cha Mhubiri sura ya 8 nafikiri. Anasema kazi ya mpumbavu humchosha kila mmoja. Kwa nini? Hajui jinsi ya kuingia mjini. Kila mahali kuna hekima ya kuingia. Kila mahali kuna hekima ya kutoka. Ukitoka vibaya itaathiri namna unavyoingia. Ukiingia vibaya itaathiri namna unavyofanikiwa katika kile ambacho unaingia. Kwa hiyo jua namna ya kutoka, jua namna ya kuingia. Alimwomba Mungu hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa. Yaani mimi ni mfalme, lakini nisijisahau kuna watu wananiangalia. Kuna watu wananifuatilia. Kwa lazima nijue jinsi ya kuenenda mbele yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi?
Moja ya sababu kwa nini huwa hatumwambii Mungu au hatumuombi Mungu atupe hekima na maarifa, hatumuombi Mungu au hatutafuti hekima na maarifa katika neno la Mungu la kubadilisha maisha yetu, ni kwa sababu tunadhani tunajua. Tunadhani tunafanya nini? Tunajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya alama za wazi za watu wanaoendelea kufanikiwa, siku zote wanajifunza, siku zote wanajifunza, siku zote wanajifunza. Yani wameseti mioyo kwa namna ambayo katika kila mazingira waliopo kukitokea kuna kitu cha kujifunza, anajifunza. Anajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya namna ambayo itakusaidia wewe mtu wa kujifunza katika mazingira yote, hebu jifunze kuwa mtu wa kufikiri. Watu tuliookoka tunafeli kwenye eneo la kufikiri. Hatufikiri. Yaani umkute mlokole amekaa chini kimya, ana kalamu, ana karatasi au ana tablet, anafikiri tu, ambaye ndo alituambia mwalimu aliyetangulia, alitumia neno kutafakari, meditation, deep thought. Sasa unapotafakari neno la Mungu, unasababisha utajiri ulio ndani ya neno la Mungu uachiliwe. Unapotafakari kwa kina yale ambayo unayapitia katika maisha, katika nuru ya kile ambacho Mungu amekufundisha, katika nuru ya kile ambacho unakijua kuhusu Mungu, yanazaliwa mawazo yanayotoa watu. Yanazaliwa mawazo yanayotoa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu akusaidie ujifunze. Katika hicho unachotamani kufanya, kuna watu wamekifanya na wamekutangulia. Kuna kitu wanakijua, wewe hukijui. Sikiliza kila kitu wanachokijua, kiandike, kisikilize, kiandike, kifikiri, kitafakari. Katika vile ambavyo wamekufundisha, ambavyo Mungu anataka wewe uvitumie, Mungu ataanza kusababisha kile kijirudie kwenye mawazo yako. Maneno ambayo yamezungumzwa na mwalimu wako fulani yataanza kujirudia katika mawazo yako. Maneno ambayo umeyasoma kwenye Biblia yatajirudia kwenye mawazo yako, yataanza kujirudia mpaka utajua kwamba hapa Mungu anazungumza na mimi hivi, hapa hekima ya Mungu inasema na mimi kitu hiki. Anasema naye Mungu akamwambia Suleiman, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali, kwa sababu hata angeomba mali asingepewa, kwa sababu kuomba Mungu mali inakiuka kanuni za Mungu za utoaji. Mungu hatoi mali, mali haitolewi, mali inatengenezwa, inazalishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu alifanya muujiza wa kuumba mara moja tu kule mwanzo. Kuanzia pale kila kitu unachokiona kinazaliwa na kukua. Hebu sema kinazaliwa na kukua. Sema tena kinazaliwa na kukua. Na kile ambacho una uwezo wa kukizaa, una mbegu ndani. Una mbegu ndani. Kwa hiyo Mungu alipotaka kuwe na kanisa hapa Manzese, yani Pastor Mtalitinya bila kujua ndani yake iliyoko hiyo mbegu, hakujua iko mpaka wakati ulipofika wa hii kanisa kuanza. Alafu akaanza kusikia anavutwa Manzese, anavutwa Manzese, anavutwa Manzese. Ni mbegu inadai kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku hizi tu ndo tunajua mama akishika mimba baada ya muda fulani anapigwa picha inajulikana kabeba wa kiume au wa kike. Lakini zama zile za kwetu sisi wakati tunazaliwa, yani inabidi usubiri ujue anatoka wa kike au wa kiume. Lakini kwamba hujui ni wa kike au wa kiume haimaanishi kwamba hayupo. Unamuona mama tumbo linakuwa, kuna mtoto ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kujifungua ukifika, mahangaiko yanaanza, inaitwa uchungu. Na ndio maana kuna watu wengine unaposikia kuna mahangaiko ndani, kuna kitu kinashindana kuzaliwa. Kuna kitu kinashindana kuzaliwa. Unahitaji kutulia ili uweze kukizaa. Wakati Mariamu walipokuwa narudi kwenda kuhesabiwa na mume wake, anasema walipofika Bethlehem akashikwa na uchungu, maana ndo mahali pa kile kitu kuzaliwa. Kwa hiyo saa zingine katika maisha yetu vitu vichungu vinapoanza kutokea, au unaweza ukaamua kuanza kusikitika na kuumia, au ukatulia kujua ni kitu gani kinajilazimisha kuzaliwa. Na saa zingine hivyo vitu vichungu vinaweza kuwa vigumu kweli kweli. Kila uchungu katika maisha ni kuna kitu kinadai kuzaliwa. Kuna kitu kimefika wakati wake wa kuzaliwa, kinatakiwa kizaliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Wakati ule nani ilipo, unajua alichelewa sana kushika ujauzito ni Rebeka yule. Chelewa sana kushika ujauzito. Ilifika mahali mpaka akamtishia mumewe, nipe watoto au nakufa mie. Akasema, "He, we mwanamke, mimi ni Mungu.
Aliyekuzuilia uzao wa tumbo. Akasema wewe ni Mungu au si Mungu, nipe watoto au nakufa. Sasa Isaka akaanza kumwomba Mungu. Akaona hii request ni kubwa sana. Mtu anapokufuata, anapokuambia umpe kitu hata kama huna, ina maana yeye anakiona, wewe ukioni. Muombe Mungu akuonyeshe ili uweze kumpa hicho anachokuomba umpe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mama aliposhika ujauzito, hebu sema aliposhika ujauzito. Aliposhika tu ujauzito, Biblia inasema watoto wakaanza kushindana huko tumboni. Kwa hiyo wakati ule hana watoto alitaka kufa. Alafu alipopata ujauzito mahangaiko ya ndani akasema kama ni hivi ni afadhali basi nife. Sasa badala ya kufa akaenda akamuuliza Mungu, haya mambo naye asikia ndani ni kitu gani? Ndio Mungu akampambanulia. Akasema ndani yako kuna mataifa mawili. Sio watoto wawili Noel. Two nations, mataifa mawili. Hayo mahangaiko unayosikia ndani, inawezekana kuna taifa linasukuma linataka lizaliwe. Kwa hiyo katulie na Mungu. Unapopatwa na mambo ambayo hujui sababu, acha kukimbilia kuvunja laana. Kamuulize Mungu kwa nini. Kamuulize Mungu kwa nini. Na Mungu hata kuambia kwa nini. Alisema niliruhusu tu hili ili uje uulize. Achana na hilo hasa ambalo nilitaka ujue ni hili na hili. Si mnamkumbuka yule ndugu anaitwa Sauli? Baba alipotelewa na nini? Na punda. Baba yake akamwambia nisikuone hapa nyumbani mpaka punda waje. Akaondoka anaenda ametafuta na kutafuta na kutafuta na yule mtumishi. Afu yule mtumishi akamwambia lakini hapa kuna nabii, kuna mwonaji, twende tukamuulize kwa habari ya punda. Alipofika aliambiwa kuhusu punda, aliambiwa kuhusu ufalme. Aliambiwa kuhusu ufalme. Kwa hayo mahangaiko unayosikia, ni nini kinataka kizaliwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na niamini mimi usingekuwa kwenye hii semina leo kama hamna mahangaiko ndani yako. Yako mahangaiko ndani yako, kuna kitu kinataka kizaliwe. Na hao walimu ambao Mungu anatupa kuanzia wa kwanza mimi na wanaokuja baada yangu, kuna kitu, kuna mmoja atasimama hapa akizungumza tu pa kitoto ndani yako kinaruka. Unajua hebu nimsikilize vizuri huyu mwalimu ana kitu changu. Kwa sababu Elizabeth alipopata ujauzito akatawa. Mariamu alipopata ujauzito akaenda kwa Elizabeth. Alipomsalimia tu kitoto kikaruka ndani ya Elizabeth. Elizabeth akajua Mariamu ana kitu cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe. Kuwa makini sana na watu ambao wakiongea wanasababisha kitu kishtuke ndani yako. Kuna kitu cha kwako amekibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe anazungumza neno la Mungu, iwe anazungumza jambo la biashara, anazungumza jambo la ujasiriamali, anazungumza jambo la kijamii, lakini akiongea inasababisha kitu fulani kiruke ndani yako. Ana kitu cha kwako ndani. Biblia inatuambia kwenye Isaya, nafikiri 66, anasema sauti ya fujo imesikika mjini. Sauti ya fujo imesikika mjini. Anazungumzia kwa vile ambavyo Sayuni anazaa watoto. Anasema kabla hajaona utungu alizaa mtoto, na kabla hajasikia maumivu alizaliwa mtoto wa mwanamume. Anasema nani alisikia neno kama hili? Je, taifa laweza kuzaliwa mara? Anasema mara Sayuni alipoona utungu alizaa watoto wake. Vipindi vya uchungu jamani, tunavyopitia katika maisha, ukipitia kipindi cha uchungu kuna kitu kinatafuta kuzaliwa. Umenisikia Jesse? Kuna kitu kinatafuta kuzaliwa. Lakini sasa kosa tunalofanya sisi tunakuwa tunaangalia sana lile jambo chungu lililotupata. Lile jambo chungu lililotupata. Na ndio maana kuna ile andiko anasema kwamba mwenye haki huanguka mara ngapi? Mara saba na huinuka tena. Lakini ile sehemu ya pili ule mstari wa tusomage. Anasema wabaya wanakwazwa na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wabaya wanakwazwa na maovu. Yaani jambo baya likitokea linaweza likasimamisha kabisa maisha yako. Nafikiri jana nilipost nikasema kwamba hoja changamoto huwezi kuziepuka. Zipo tu maishani. Lakini changamoto inakufanya nini? Ndio inatengeneza mtu bora au mtu mbaya kuliko yule ambaye ilimkuta. Kwa hiyo unapoingia kwenye changamoto, hutatoka kwenye hiyo changamoto vile ulivyoingia. Hutatoka. Au utatoka vibaya kuliko ulivyoingia, au utatoka vizuri kuliko ulivyoingia. Lakini changamoto haikuachi vile vile. Mwambie jirani yako changamoto haikuachi vile vile.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu matukio makubwa yalipotokea katika maisha yao ikawa ndio mwisho wa maisha yao. Kuna wengine matukio makubwa yalipotokea katika maisha yetu ikawa ni mwanzo wa maisha mapya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukagundua kwamba huu mlango umefungwa, lakini sio mlango pekee, kuna milango mingine. Acha kugonga mlango uliofunga, utavunja mikono. Tafuta mlango ulio wazi, pita huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Umefeli, yani unajua watu anasoma shule, anafeli form 4, ana receipt, anafeli, ana receipt, anafeli. Unataka kugundua nini? Sio mlengo wako, sio njia yako, achana nayo. Hebu mwambie jirani yako achana nayo. Mlango wa masomo umefunga, kuna milango mingine itafunguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumalizane na huyu Sulemani na kama dakika 3-4 hapa. Anasema naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwa moyoni mwako, wala hukujitakia mali, wala utajiri, wala utukufu, wala maisha za wakuchukiao. Hivi vitu vyote alivihitaji. Hebu sema vitu vyote hivi alivihitaji. Alikuwa anahitaji hekima na maarifa, alikuwa anahitaji utajiri, alikuwa anahitaji mali, alikuwa anahitaji maisha marefu, alikuwa anahitaji uhai wa wale wanaomchukia. Lakini ameruhusiwa na Mungu kuomba kimoja. Ni kipi kimoja katika mahitaji yote nilionayo ambacho kitajibu mahitaji mengine yote nilionayo? Lazima ujue katika wingi wa mahitaji ulionao ni lipi moja likijibiwa, mengine yote yanajibiwa pamoja nayo. Lipi moja likijibiwa? Anasema wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, kwa sababu ndicho ulichoomba. Hebu sema ndicho ulichoomba. Nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita waliokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako. Na sasa hii mali, utajiri na utukufu havikumjia Suleiman kwenye sahani ya dhahabu. Aliambiwa tu amepewa. Na Suleiman angeondoka pale akijua kwamba kuna siku Mungu atatuma msafara ulete utajiri, mali na nini pale amekitaja kingine? Utajiri, mali na utukufu. Asingeamini. Alipotoka pale akajua, yani Mungu hajanipa mali, utajiri na utukufu na sijui maisha marefu, sijui na uhai wa adui zangu. Lazima hivyo vingine vyote ambavyo hajanipa, mimi nafikiri hajanipa, lakini amenipa kwenye form ya hekima. Nitakapoanza kutumia hiyo hekima itazalisha hivi vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni msomaji makini wa Biblia utagundua kwamba Suleiman alikuwa ni mfanyabiashara. Hebu sema alikuwa mfanyabiashara. Hakutajirika na mshahara wa mfalme. Alikuwa mfanya biashara. Alipoanza kuinteract na wafalme wenzake akagundua wafalme wanahitaji aina mbegu fulani ya farasi. Farasi wenye nguvu na farasi wenye kasi. Na hao farasi wenye nguvu na kasi hawakwepo. Akateremka Africa. Hebu sema akateremka Africa. Akakamata farasi mwitu, akarudi nao Mashariki ya Kati. Akaanza wale farasi mwitu anawapandisha farasi wa kule Israeli. Akazalisha mbegu ya farasi yenye nguvu na yenye kasi. Akaanza kuwauzia wafalme wengine. Yeye wateja wake alikuwa sio kila mmoja. Hebu mgeukie jirani yako mwambie sio kila mmoja ni mteja wako. Yaani jua nani ni wateja wako, nani ni wateja wako, wajue. Mimi kama mchungaji ninajua kwamba mimi sijaitwa kuchunga mtu anakuja kanisani akiwa tajiri. Mimi ni mtengeneza matajiri. Kwa hiyo wanaokuja wanakuja wa kawaida kabisa, lakini wakae hapo miaka 5, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Story yao lazima ibadilike. Lazima ibadilike. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wajue wateja wako. Hebu mgeukie jirani yako wajue, mwambie wajue wateja wako. Kila msimu una wateja wako, kila msimu una wateja wako, kila msimu una wateja wako. Hallelujah. Unajua utapoteza muda mwingi sana unalenga wateja 20 Masaki, wakati Mungu amekupa wateja 20,000 Manzese. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jua wateja wako ni wepi. Je, nimetumwa kwenda Masaki ili nitengeneze milioni 5 kwa mkupuo? Au nimetumwa Manzese ili nitengeneze shilingi 500, 500 mara 10,000 ili nitengeneze hiyo milioni 5? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jua wateja wako. Haleluya. Akagundua vile vile kwamba hawa farasi sasa wenye nguvu na wenye kasi wakikokota yale magari ya kukota farasi ambayo yalikuwepo wanayavunja.
Kwa sababu ana nguvu. Kwa hiyo ikabidi aanzishe viwanda vya kutengeneza magari ya kukokotwa na wale farasi. Na vile viwanda vilikuwa vingi mpaka Suleiman alikuwa na miji ya magari. Hebu sema miji ya magari. Sio kwamba alikuwa anamiliki magari mengi kama mji mzima. Akaanza kutengeneza. Lakini vile vile akagundua kwenye ikulu za marais, kwenye ikulu za wafalme, sorry, kwamba wanatamani zile ikulu zao ziwe zina wanyama, ziwe zina ndege. Akasema oh, na huku tuliko huku Mashariki ya Kati wanyama hawapatikani. Akawa yeye anasafiri anakuja Africa, anakamata wanyama, alafu anaenda na wauzia wafalme ili ikulu zao ziwe na wanyama pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitengeneza hela. Hebu sema alitengeneza hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila fursa akiangalia anaona hela, anatatua tatizo, analipwa hela. Bwana Yesu asifiwe. Na wafalme wengi, ukiangalia wafalme wengi wa Yuda walikuwa wafanyabiashara. Yule Yehoshafat alifanya ushirika nafikiri na Amazia sijui. Alikuwa yeye kazi yake ni kwenda kuchukua dhahabu mbali. Alipofanya ushirika na mfalme ambaye hana urafiki na Mungu akaharibu biashara yake. Lakini biashara ndio inayotoa. Mgeukie jirani yako mwambie biashara ndio inayotoa. Mwambie tena biashara ndio inayotoa. Kwa kitu ambacho naondoka nacho hapa, wewe usiseme kwamba natamani, yani unakuja mchungaji niombee nipate kazi nzuri. Sawa. Kazi nzuri una maono gani nayo? Uendelee kuajiriwa miaka yote au unataka uajiriwe utengeneze mtaji uanze cha kwako, baadaye ujiajiri na baadaye uje uajiri watu? Mungu akusaidie kuona. Hebu sema Mungu atanisaidia kuona. Basi mimi nimshukuru Mungu. Naweza nikaongea mpaka kesho jioni, lakini sasa tuko walimu wengi. Ngoja hiki kidonge, unajua vidonge vikiwa overdose vinaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu kuna walimu wengine, ngoja tupate vidonge vya walimu wengine. Alafu tena next seminar haitakuwa siku nyingi, najua nitamsukuma mwanangu ili isiwe siku nyingi kuanzia sasa. Lakini sasa tutaipa muda kwanza, sababu kujaza maarifa kwenye daftari hayakusaidii. Kufanyia kazi maarifa yanafungua nafasi kwa ajili ya maarifa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika shule ya maisha hupewi mtihani ambao unauandika. Mtihani wako ni kufanya ulichojifunza, kikizaa matokeo ndio umefaulu, kisipozaa matokeo umefeli. Na ukifeli usiende kwenye darasa linalofuata, rudia lile darasa, jifunze tena yale masomo, rudi tena field, kayafanyie kazi. Yakizalisha matokeo ndani yako kuna ombwe la maarifa mengine. Unarudi tena kwenye business school nyingine, unaongezewa maarifa mengine, unaenda kuyafanyia kazi. Na kabla hujajua, sio kwamba tu utakuwa unazalisha matokeo, utafundisha na wengine pia kuzalisha matokeo. Model ya ufalme wa Mungu Noel Katongo ni model ya wanafunzi. Discipleship is not a church terminology. Discipleship maana mimi ninakufundisha uwe kama mimi ili na wewe ukafundishe wengine wawe kama wewe. Wakishakuwa kama wewe watakuwa kama mimi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akamwambia Timotheo, ulichosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, wape waaminifu watakaoweza kuwafundisha na wengine. Hebu nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante sana kwa ajili ya neno lako ambalo limekuja kwetu. Toka mwalimu wa kwanza aliposimama, unaendelea kusema na maisha yetu. Unaendelea kuzungumza na sisi. Libarikiwe jina lako e Bwana. Asante kwa sababu haya maarifa unatusaidia. Watu wanaposikiliza kuna kitu wanakisikia. Inawezekana sio kila kitu tunachosema anakisikia, lakini kuna kitu anakisikia ambacho ndicho ufunguo wa kumtoa alipo kwenda hatua nyingine. Tusaidie Mungu kama ulivyomsaidia Suleiman. Alitumia hekima yako kubadilisha maisha yake kwenye eneo la mali, utajiri, utukufu, maisha ya adui zake, na yeye mwenyewe kuwa na maisha marefu. Tusaidie e Mungu, tuangaze ukuu wako katika maisha haya, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu atubariki sana. Kaka Noel.
Amen, amen, amen. Ongeza makofi, hayo hayatoshi tafadhali. Wangapi wanasema tumepata kitu, tumepata kitu. Wow, wow. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi tena. Mtikise jirani yako mwambie funguo za maarifa hizo. Yeah.
Asante sana baba yangu kwa kazi nzuri, na najua tokea mwaka 2022 hivi Mungu akanisisitiza sana nianze kufuatilia. Kwa na kufuatilia, lakini nikaanza kufuatilia zaidi, na Mungu alikuwa ameweka kitu ndani yako ambacho ndio matokeo ya hizi seminar. Ulikuwa unafundisha, nadhani ulifundisha zaidi ya Jumapili 89 hivi, kanuni za kibiblia za mafanikio. Ni moja ya somo ambalo lilinichukua sana. Na labda nikuruhusu sasa, wewe ambao umekaa hapo, unaweza ukachukua simu yako kwa dakika moja, alafu unaweza ukaandika namba ya baba yangu huyu, kwa sababu Mungu amemuita sio kwa kanisa la mahali pamoja, amemuita pia kanisa la dunia nzima kwa wanaozungumza Kiswahili. Utaandika namba yake, alafu utaenda kwenye WhatsApp yako, utaandika jina lako tu. Kama mimi nitaandika Noel Katongo, alafu yeye atajua kwamba unataka uingie kwenye program ya kuweza kupata mafundisho ambayo Mungu anakuwa anampa kila siku. Ni 0786, tupo sawa eh? 312 131, 0786 312 131. Tumeshaipata, si ndio? Andika tu Pastor Carlos Kirimbai. Kwa kufanya hivyo utakuja kunishukuru hapo baadaye. Utanifuata tu KFC, utanipa kuku wangu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, tunakushukuru. Hii tumechokoza, lakini tunamwamini Mungu. Na haya mafundisho yanakwenda kwenye YouTube live. Kwa hiyo tunamwamini watu mbalimbali kutokea hapo wanayasikia, lakini pia ni memory ambayo tupo nayo, tutaendelea kujifunza siku hadi siku. Wangapi wanasema next time tumlete tena? Piga makofi tena kwa Bwana Yesu. Asante sana. Ya, kuna watu wameingia hapa wakati tulikuwa tunaendelea, nimkaribishe, nitawapa nafasi baadaye, lakini tu kwa ajili ya kuweza kuwafahamu. Pastor Mwita, popote ulipo tusalimie tu. Makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya mchungaji huyu. Ni mchungaji wetu MTBC Kigamboni, tunazidi kupanuka, lakini nina street professor masuala ya finance. Leo nisema tuwalete watu ambao wanafanya kazi. Huyu jamaa VAT, masuala ya kodi, TRA wamekusumbua, ukimpelekea amekwisha. David Simbi, tafadhali wasalimie watu. Wow, makofi kwake. Baadaye atakuwa na session nzuri ya tax planning and compliance. Watakuwa na CPA Marcelo hapa kutufundisha na namna gani ya kuweza kufanya tax planning ili usiweze kuingia kwenye mitego ya watu ambao sio marafiki. Lakini pia na dada yangu ambaye ni mama yetu sasa hivi ukoo wa Katongo, anaitwa Antonia Katongo, ni mfanya biashara, namshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini she is a pastor also. Hiyo Pastor Mariam ninakuchonganisha naye ili uweze kuwa naye. Naomba tusalimie. Tutapata nafasi baadaye. Makofi kwake tafadhali. Wow. Are we now ready to go to the next session? Tupo tayari, si ndio eh? Tuna session moja ya mwisho kwa maana ya session ya asubuhi, alafu baadaye tutarudi kwenye masuala ya mauzo. Na mimi Mungu amenipaka mafuta sio machache kwa kufundisha kuuza mpaka jiwe. Kwa hiyo uwezo ukaniambia umeshindwa kupata hela, yaani utauza mpaka jiwe. Mwambie jirani yako utauza mpaka jiwe. Ya, tutafundishwa namna gani ya kuuza the Bible way, na tutaangalia njia nzuri zaidi. Nitakufundisha yule mama ambaye alikuwa mjane, watoto wake wanaenda kuuzwa, lakini akapewa nafasi ya kuweza kuuza na akaondoka katika umaskini wa namna hiyo. Wakati huu naomba nikuletee mmoja wa watu muhimu sana ambao Mungu ameweka kwenye maisha yangu. She is my pastor, but she is my friend, prayer partner, lakini pia ni wakili msomi ambaye tukipita mtaani tunaruhusiwa kufanya fujo kwa sababu tunajua tuta